Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Naam, hujambo na karibu msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ambapo unaendelea kufuata matangazo yetu kupitia masafa ya 93.0 FM na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani na ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, tuambatane mwanzo hadi tamati wa uchambuzi huu. Uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii. Za leo zinasomwa naye mwenzangu Baume Sadi Francois. Karibu.
Asante Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tuanzie pa Baraka. Uongozi wa chama cha MCR ndani ya mji huu na tarafa ya Fizi umeendesha Ijumaa ya tarehe 12 Julai 2024 maandamano ya amani mjini Baraka kwa lengo la kutaka kuachiwa huru kwa kinara wa chama chao Mheshimiwa Francois Rubota, waziri wa zamani wa maendeleo vijijini. Naye kijana wa zaidi ya miaka 20 mkaaji wa mji wa Uvira groupment ya Kibundu ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa nyumbani kwao muda wa saa 3 usiku wa siku ya 4 ya wiki tunayo. Chama cha UDPS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinaendelea kukumbwa na vurugu kubwa kutokana na makada pamoja na wanamemba wa chama hicho kutokuwa tena na imani na katibu mkuu wa chama chenyewe Bwana Augustin Kabuya. Na mwishowe, wanafunzi wa darasa la 5 la sekondari wa fani ya ujenzi kwenye shule la Complexe Scolaire La Fortune wanaopatikana mjini Bujumbura nchini Burundi wakitokea Baraka wanaendelea vyema na stage yao. Wazazi wa watoto wamepongeza vya kutosha viongozi wa shule hilo kuwa wa kwanza kuanzisha mfumo wa kimataifa kwa kuanza kupeleka wanafunzi nje ya nchi ya DRC juu ya stage. Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima.
Naam, asante sana mwenzangu Baume Sadi Francois. Wacha tuingie kwa kina kwa uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Msemaji wa CNPSC amekanusha uwepo wa jela katika maeneo wanayopatikana. Kwa nini kinyume cha sheria? Amesema hayo kisha malalamiko ya raia wanayoyatoa kila mara dhidi yao. Akizungumza na vyombo vya habari, wa Ubwela Mwila Dalton, msemaji wa CNPSC na katibu wa muundo huo, amesema wao kama wazalendo wa CNPSC hawana haki ya kuwa na jela ya kufunga raia, bali ni kuongoza raia wahalifu kwenye vitengo husika. Wa Ubwela Mwila Dalton anaeleza yafuatayo.
Unajua kuna watu ambao wanajiita wazalendo kumbe sio wazalendo, lakini sisi kama vile CNPSC hatuna tribunal. Tunapokamata mtu moja kwa moja tunamtransfere kuma service za leta zenye ziko competent. Sisi unajua mzalendo ni mtu mwenye anapaswa kuheshimu sheria. Kuwa mzalendo ni kupenda nchi na kuitumikia. Tunapokamata mtu mwenye anafanya maabi, moja kwa moja tunamuoriente kama ni mtu mwenye eko na maabi zenye ziko mcompetence judiciaire, directement tunamuoriente ku parquet. Na kama kuko soda wetu mwenye iko na infraction en caractère pénal comme c'est militaire, directement tunafanya transfert yake pour auditorat. Voilà pourquoi nilisema ya kwamba kuko collaboration yenye iko étroite entre la CNPSC et le gouvernement, entre la CNPSC et les FARDC. Ni mwile cadre il y a quelqu'un mwenye ana violé loi, kama mtu anafanya abus, directement tunamoriente muma service zenye ziko compétent. Voilà ile collaboration étroite entre la CNPSC et le gouvernement ou les FARDC.
Shirika la raia tarafani Fizi limeomba kuondolewa kwa askari jeshi wa batalioni ya Fuma wapatikanao ndani ya sekta ya Mutambala na ya Nganja kutokana na vitendo vingi wanavyotekeleza vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mwenyekiti huyo mwanasheria Jacques Alimasi ameonyesha lengo la wao kuandika kibarua hicho kwa mkuu wa jeshi wa jimbo la Kivu ya Kusini.
Tunatoka kuandikia mkuu wa kijeshi wa Sud Kivu wa 33e Region Militaire ambaye anapatikana pale Bukavu. Tumemwandikia kibarua chetu cha malalamiko cha kuonesha jinsi watu wanavyoteseka, jinsi haki ya kibinadamu inaendelea kuaibika katika tarafa la Fizi, hususan katika sekta ya Mutambala na sekta ya Nganja.
Tumeonyesha kwamba aparama na justice militaire inaonyesha kwamba wanafika mwisho na wana nguvu yoyote ile ya kuwazibu wale watu wale endelea kufanya yale majanga katika kisanga cha Ubwari hata katika sekta ya Nganja. Na tumeonyesha kwamba mwaka 2022 tumekwenda hivyo hivyo tena kuweka malalamiko yetu kwa mkuu wa majeshi katika jimbo yetu ya Kivu ya Kusini, ya kumuonesha kwamba hali ya usalama na hali ya violation ya droits humains ambayo inaendelea kuonekana katika tarafa la Fizi haifurahishi na ni raia ambao wanaendelea kuteseka. Tumeonesha katika kibarua chetu cha leo kwamba sekta ya Mutambala na sekta ya Nganja kwa sasa katika litorale ya Lake Tanganyika, tumeonesha kwamba kuna vitendo vingi zile ambazo tunaita ma violation za droits humains ambazo zinaendelea kuonekana na zinaendelea kutendwa na waskari wa kijeshi yetu ya Kongo. Tumeonesha kwamba vraiment waskari wa unité Fuma ni waskari ambao wanakosa adabu kwenye population, hata les autorités administratives wanaendelea kuwakosea adabu. Ni watu ambao wahesabii hata mtu yeyote ule.
Hata hivyo, wameongeza kuwa ni lazima askari jeshi wapatikanayo pia katika sekta ya Tanganyika kuondoshwa.
Siku ya tatu ambayo ilipita tariki 10 mwezi huu mwaka huu, wale wale waskari wamekwenda kuumiza mtoto mchanga ambaye hajafikisha hata mwaka mmoja, na ule mtoto kwa sasa analazwa kwenye vituo vya afya, anaendelea kufuatilia matibabu. Ni mshangao mkubwa sana tena sana, na ndio kwa maana tumeona tulalame mara nyingine, na tumeomba kwa mkuu wa serikali ya jimbo yetu ya Kivu ya Kusini, tumemwomba kwamba wale waskari watoshwe, waondoshwe, waende, na kama inaweza ikawezekana, wakati watatoshwa waende wawekwe katika centre ya formation, wawafundishe discipline militaire, wasi wawafundishe notion fulani fulani de base za watu jinsi wanaweza wakaishi pamoja na wengine watu. Kwa tumeona kwamba ni askari ambao wanakosa mizamu na ni askari ambao hawawezi kukaa na watu. Hivyo hivyo unakwenda kujua kwamba hakuna juma mbili katika sekta ya Tanganyika, Mwami alikuwa assassiné na watu wengine walikufa na wengine wameumizwa vikali, toujours mbele ya macho ya serikali yetu ya Kongo. Tumeomba wale waaskari ambao wanapatikana katika sekta ya Tanganyika waondoshwe hivyo hivyo, na tumeomba kuorganize ile ambayo tunaita chambre foraine, ili wale waaskari ambao wanaendelea kufanya vile vitendo hapo Mboko na huko Kazimia waadhibiwe vikali kama vile sheria jinsi inavyosema, kwa sababu raia imekusha choka. Tumeomba kwa mashirika yote ya kiraia wajumike pamoja kwenye biro ya coordination société civile ya Fizi kwa kuomba haki ya kibinadamu iheshimike.
Uongozi wa chama cha MCR ndani ya muji wa Baraka na tarafa la Fizi umeendesha Ijumaa ya tarehe 12 Julai 2024 maandamano ya amani mjini Baraka kwa lengo la kutaka kuachiwa huru kwa kinara wa chama hicho Mheshimiwa Francois Rubota, waziri wa zamani wa maendeleo vijijini. Mwenzangu Bukuru Tantine Aldama ameshiriki kwenye maandamano hayo ya amani na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Bendera za chama cha MCR zimeonekana zikipepea ndani ya barabara namba 5 ya taifa. Waendesha pikipiki, waendesha beskeli, hata wanamemba wa chama hicho wameonekana kwenye barabara hiyo wakiendesha maandamano ya amani yanayolenga kudai kuwa kuachiliwa huru kwa kinara wa chama cha MCR Mheshimiwa Francois Rubota Masumbuko, waziri wa zamani wa maendeleo vijijini. Maandamano hayo yalianzishwa kwenye ofisi ya chama hicho hadi kwenye ofisi ya meya ya mji wa Baraka, na ndipo walisoma risali yao ambayo ilikuwa inalenga kuwa kinara wao amefungwa kwa kuonewa na ni lazima aachiwe bila shurti yoyote.
Nous, quatre membres du parti politique Mouvement Social pour le Renouveau, MCR en sigle, sous-fédération des Fils Baraka, réunis en ce jour vendredi 12 juillet 2024 dans le siège social de la ville de Baraka, pleurons éperdument et déplorons avec malveillance la perspective politique qui gangrène notre pays suite à la prolongation de notre Honoral, ministre d'État honoraire en charge du développement rural, en la personne de François Rubota Masumbuko.
Sisi makada na wanamemba wa chama cha kisiasa cha MC Federation ndogo ya Fizi na Baraka tunaungana kwa leo Ijumaa tariki 12 Julai 2024 katika makao makuu ya Baraka. Tunalia na kusikitishwa sana na hali ya siasa inayokumba nchi yetu Hivyo ni kutokana na kushikiliwa kwake kinara wa chama chetu, waziri wa zamani aliyehusika na maendeleo vijijini Francois Rubota Masumbuko.
En effet, le cas de la prétendue surfacturation du contrat de forage signé entre le ministère du Développement rural et le consortium Viva Console et Sotrade Water, que l'on a vite attribué au ministre d'État, ministre honoraire du développement rural, à la personne de François Rubota Masumbuko.
Kwa namna hivyo, mkataba wa visima uliosainiwa kati ya Wizara ya Maendeleo Vijijini na muungano wa mashirika mbalimbali ambako walimkabidhi aliyekuwa waziri wa maendeleo vijijini Francois Rubota Masumbuko. Huyo hakuwa mwanzilishi wa mradi wa kuweka visima vya maji, ila aliendeleza yale ya mtangulizi wake katika ukweli wa uendelezi wa mambo ya idara ya serikali.
Ce dernier, par contre, n'a pas été concepteur du projet d'installation des forages.
Francois Rubota Masumbuko alitekeleza tu mradi ambao ulikuwa tayari kuanza wa kuleta maji safi katika maeneo ya vijijini.
Il a en fait hérité de son prédécesseur la logique dans la logique du principe de la continuité des services publics de l'État. François Rubota Masumbuko n'a fait qu'exécuter le projet qui était déjà en cours d'accomplissement, attendu que les besoins criants en eau potable en milieu rural. Eu égard à ce qui précède, en avril 2024, dans le cadre d'une enquête sur le détournement des fonds publics et des corruptions relatives à un marché signé en 2021, le procureur près la Cour de cassation a interdit à son Excellence ministre des Finances Nicolas Kazadi Kadimanzouzi et son Excellence ministre d'État honoraire du développement rural en la personne de Rubota Masumbuko de quitter le territoire national.
Aprili 2024, katika hali ya uchunguzi juu ya ubadilifu wa mali za umma na ufisadi uliosainiwa mwaka 2021, mwendesha mashtaka wa mahakama ya utenguzi alipiga marufuku kwa waziri wa fedha Nicolas Kazadi Kadima Nzuji na aliyekuwa waziri wa maendeleo vijijini Francois Rubota Masumbuko kutoka ndani ya nchi ya DRC. Kitu cha kushangaza, Nicolas Kazadi alipelekwa mbio katika nchi ya Ufaransa kwa ajili ya kupumzika, huku mwenzake Francois Rubota akiendelea kuteseka bila hatia, wakati Rubota hajawahi kushirikishwa na waziri wa fedha.
Chose déplorable, celui-là est vite dépêché pour se reposer en France et celui-ci est placé dans la geôle où il est en train de souffrir innocemment. Or, son Excellence François Rubota Masumbuko n'a jamais été associé par le ministre des Finances dans les opérations décaissement des fonds de la surfacturation et de l'endettement.
Mwakilishi wa meya wa mji wa Baraka Bwana Wenga Kitonga amesema kuwa vyama vya kisiasa vinaruhusika kutetea haki yao kwa kuheshimia katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tumsikilize.
Nous remercions votre action. Nous remercions les mémos que vous venez de nous déposer.
Tunashukuru kwa hatua yenu, tunashukuru risala ambayo mumeisoma.
Nous allons transmettre ce mémo auprès de qui de droit. Je représente ici monsieur le maire qui est empêché.
Tutapeleka kwa muhusika, kwa kuwa hapa anawakilisha meya mji wa Baraka ambaye anazuilika na ambako anawakilishwa hapa na mimi.
Le maire est empêché, il est représenté par son chef de division unique de la ville de Baraka. Nous sommes dans un système de multipartisme politique.
Tuko katika sistimu ya vyama vingi vya kisiasa.
Les partis politiques sont libres de mener leurs actions comme ils veulent.
Vyama vya kisiasa viko huru kufanya kazi zao bila shida yoyote. Cha muhimu ni kujulisha uongozi.
L'essentiel, ce qui est important seulement, ils doivent seulement informer l'autorité.
Tulijulishwa kutokana na kazi na hatua zenu ambazo mnakwenda kuzifanya.
Nous, nous avons été informés par votre marche, nous avons été informés par vos actions, par vos activités.
Tunawapongeza kwa yote mnayoyafanya juu ya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya mji wetu, maendeleo ya jimbo letu.
Nous vous encourageons seulement de tout faire pour le développement de notre pays, de notre ville et de notre province.
Tunawashukuru na kazi njema.
Nous vous remercions pour tout ce que vous faites. Merci beaucoup et bonnes activités.
Upande wake mwanamemba Bugu Kema Saselebo ameiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya uchunguzi wa kina ili kinara wao wa MCR aachiliwe huru, la sivyo watachukua azimio zingine, kama anavyoeleza hapa mbele ya maiki yetu.
Maandamano yetu tunaomba gouvernement ya Tshisekedi na Mama Suminwa bamuachilie kuwa huru ministre honoraire François Rubota ku développement rural parce ni innocent, na ndo kwa sababu tuliingia mubarabara ili wamfungue. Sisi kama raia tunajuta sana kuona tulichagua Tshisekedi kama rais wetu, kwa sababu François Rubota alikuwa parmi watu walimfanyizia kampanye kubwa, na leo hii watere wa surfacturation ya maforage bako huru mu Europe, lakini kusikia mshangao sana François Rubota anafungwa kama vile innocent, hatuelewi kama ni ukabila wala ni tatizo gani. Tunaomba serikali yote ya Kongo, serikali ya vile ya Baraka, serikali ya Bukavu, ya kwamba sisi raia wa Fizi tunalomba kufunguliwa ministre honoraire François Rubota Masumbuko bila condition yoyote, kwa sababu yoyote inaweza katokea, itatubidi tuingie tena mubarabara na tukisimama inafanya fujo zaidi. Ndiyo ile memorandum tuliacha pale itafika Bukavu, itafika Kinshasa, na kama habakuifikisha inamaanisha batatutuma tena tuingie mubarabara. Na hii ilikuwa ni marche yenye iko pacifique, na marche nyingine yenye tutafanya kama tukupata solution ya kuachiliwa huru ministre honoraire François Rubota Masumbuko. Tunashukuru sana, maandamano ilipita vizuri bila maafa, bila accident yoyote ile ilipitikana, bila kufungwa mtu yeyote, na tunashukuru wa journaliste wa radio zote za Fizi.
Rubota wetu tunataka, Rubota wetu tunataka, Rubota wetu tunataka.
Asante sana mwenzangu Bukuru Tantine Aldama kwa ripoti yako hiyo. Tuangazie katika muji wa Uvira. Kijana wa zaidi ya miaka 20 mkahaji wa muji wa Uvira grupimenti ya Kibundo ameuawa kupigwa risasi na watu wasiojulikana alipokuwa nyumbani kwao muda wa saa 3 usiku wa siku ya 4 ya wiki tunayo. Kwake Kelvin Bwija, coordinator wa shirika la raia Sosiko RDC, amesema kupokea kwa masikitiko kitendo hicho cha mauaji ya raia asiye na hatia. Kelvin Bwija anaonesha namna tukio lilivyokuwa.
Kweli unajua kama jana zangira ma 21 registre kuna mtu mwenye amepigwa masasi mu groupement Kipundu mu village ile groupement iko incorporé mu mairie ya Uvira. Ule kijana ambaye amepigwa masasi alikuwa bajajist. Atake shirika la kiraia Sosiko RDC tunaendelea kucondamner ile hali ya usalama mdogo. Mtangazaji, utafahamu kama haijapita wiki moja kuna mwingine mtu ameweza kauliwa mu ville ya Uvira, commune ya Kalundu, na alikuwa bajajiste, aliweza pigiwa masasi. Mtangazaji, ile ni mambo toujours ya usalama mdogo. Sisi kama shirika za kiraia tuko tunaendelea kucondamner sana ile hali ya usalama mdogo mara kwa mara. Mtangazaji, kijana ule alikuwa nyumbani kwao, alikuwa aisha toka kazini, akafika anapigwa masasi na watu wenye kumiliki silaha wasijefahamika. Ile mambo sisi kama shirika la kiraia Sosiko RDC tuliweza icondamner sana, na tukasema wakuu viongozi kumultiplier ma techniques et stratégies kwa juu ya ukingo wa raia na mali hayo. Mtangazaji, marehemu ule alikuwa wa umri wa miaka zaidi ya miaka 20, mtangazaji.
Na labda kutokana na hali ya usalama ambayo inaendelea kuonekana kuwa mdogo katika muji wa Uvira, nyinyi kama mashirika ya kiraia, mbinu gani ambazo mmeweza kuzipiganisha kwa kukomesha vitendo hivyo?
Effectivement, sisi kama mashirika za kiraia, mtangazaji, ni kucondamner toujours na ni sensibilisation, tuko na sensibiliser population na wakuu viongozi waangalie mbinu za kutumikisha kwa juu ya kusécuriser raia, mtangazaji, paske population haiwezi kuwa inainvestir mchezo criminalité, parce que criminalité hazikuwa zinadire, mtangazaji, ila watu wanapasha kuwa na investir ma projet za développement kwa juu ya kudévelopper milieu, mtangazaji.
Upande mwingine, Kelvin Bwija amewataka raia wa muji wa Uvira kupiganisha kwa kuchangia usalama mjini hapo, hasa kuwa nataja wahalifu wanaoshikilia silaha.
Mtangazaji, unajua tunaendelea sasa mambo ya machecking mu manyumba fulani fulani, maavenues fulani fulani, makata fulani fulani, ya kusema kama kila mwananchi anapasha jua stratégie ya kudénoncer mhalifu na kujilindia usalama, paske ukisoma katiba yetu ya nchi kipengele cha 63 kinaonyesha kama kila mwananchi ana haki ya kujilindia usalama, mtangazaji, ya kudéfendre nchi na intégrité territoriale nationale, mtangazaji. Hali pour le moment, paske tumeshinda mambo ya utafiti na conseil de sécurité mu ville ya Uvira et territoire ya Uvira, hali ilirudia aux alentours, mambo yanaendelea kama yalivyo, mtangazaji. Mtangazaji, unajua kama tuko na masensibilisation na tuko nasema kama kila raia anapasha kujua namna gani ya kujilindia usalama. Population haiwezi kuwa na investir ma projet za criminalité, parce que projet za criminalité hazikuwaki zinadire, mtangazaji, na ndio maana kila mtu anapasha kuwa na ile stratégie, façon ya kudénoncer tout cas penye inaweza kujimanifester mu ville ya Uvira et ses environs, mtangazaji.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo na burudani.
Asante mpenzi mchezaji wa Radio Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie hapa katika mji wa Baraka. Kisha shirikisho la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka EFI kupanga kuanzishwa kwa vikao vya kawaida ima Assemblée Générale hivi karibuni. Hatimaye vilabu vya sekta ya Tanganyika vimesema viko tayari kuendesha vikao vya kawaida ima Assemblée Générale kama shirikisho la soka tarafani Fizi na mji wa Baraka EFI itatuma watu wao ili kusimamia vikao hivyo, bali wako tayari kuendesha vikao hivyo kama shirikisho la soka jimboni Kivu Kusini litatuma watu maalumu ili kuja kusimamia vikao hivyo. Awa wameyasema hayo kunako barua waliomwandikia mwenyekiti wa soka jimboni Kivu ya Kusini mnamo tariki 8 Julai mwaka 2024.
Na kwingineko ni kwamba mshambuliaji wa Tout Puissant Mazembe Jean Baleke ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya Al Ittihad ya Libya amethibitisha kujiunga na klabu ya Young Africans yapo nchini Tanzania kama mchezaji mpya klabuni hapo kwa msimu ujao 2024 2025. Kupitia Instant Story yake mchezaji Baleke ameposti picha akiwa ndani ya uzi ya Young Africans, ikiwa ni taarifa ya moja ya chombo cha habari kilichothibitisha ujio wake Jangwani hapo. Nyota huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anatarajiwa kutangazwa hivi karibuni na klabu hiyo Young Africans baada ya kusitisha mkataba wake wa mkopo na miamba hiyo ya Libya na kujiunga na wananchi hao Young Africans. Wasikilizaji wapendwa wa Radio Kivu, ni hapo ndipo naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo. Msikilizaji mpendwa, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari unaokujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba chama cha UDPS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinaendelea kukumbwa na vurugu kubwa kutokana na makada pamoja na wanamemba wa chama hicho kutokuwa tena na imani na katibu mkuu wa chama hicho Bwana Augustin Kabuya. Mwenzangu Baume Sadi Francois na mengi zaidi.
Mzozo mkubwa waendelea kuripotiwa ndani ya chama tawala nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo UDPS. Katibu mkuu wa chama hicho Augustin Kabuya aliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa chama baada ya kuondoka kwa Jean-Marc Kabund hachukuliwi tena kama mtu muhimu na washirika wake, hivyo anasukumwa kwenye mlango wa kutokea na baadhi ya makada na wanamemba wa chama ambao wanakosoa waziwazi uongozi wake. Katika tamko la kisiasa walilolitoa Alhamisi ya tarehe 11 Julai 2024, makatibu 30 wa kitaifa ya UDPS walitia saini zao ili kuondoa imani yao kwa Augustin Kabuya aliyechaguliwa kuwa mbunge wa kitaifa kutoka Moamba, ambaye hawatambui tena uwezo wake kama katibu mkuu wa chama. Wanamtuhumu haswa kwa kutokuwa na maono, matumizi mabaya ya madaraka yaliyokabidhiwa kwa rais wa chama, usimamizi wa kibinafsi wa chama na kadhalika. Katika idadi ya waasi wake mnakuwemo Eteni Longondo aliyekuwa waziri wa afya ambaye ndiye msimamizi wa vuguvugu hilo. Daktari huyu wa zamani wa Etienne Tshisekedi akiungwa mkono na Jacob Bea, mwanachama mwenye ushawishi mkubwa wa UDPS, na Emani Dioko, mwenyekiti wa ligi ya vijana wa chama cha rais aliyoko madarakani. Katika mazungumzo na vyombo vya habari aliomba kusimamishwa kwa shughuli zote ndani ya chama kabla ya kutangaza mpangilio wa karibu wa kongamano ili kutoa uamuzi juu ya shida zinazohusiana na usimamizi wa chama. Napendekeza kuandaliwa kwa kongamano ya chama kwa muda mfupi ambayo itaruhusu kuchunguza, kujadili na kutoa uamuzi juu ya maswali na shida zote zinazohusiana na usimamizi mbaya wa chama. Naomba kusitishwa kwa shughuli zozote ndani ya chama kwa kusubiri kuandaliwa kwa kongamano hilo, amesema Eteni Longondo. Katika majibu yake ya haraka Jumatano iliyopita mbele ya vijana wa chama chake cha siasa, Augustin Kabuya aliomba msamaha kwa rais wa nchi kutokana na machafuko ambayo yanaripotiwa kwa sasa ndani ya UDPS. Bila kuwataja kwa majina, Kabuya alisema kuwa nyuma ya wapinzani wake kuna maadui wa familia ya Felix Tshisekedi ambao wanataka kuwezesha vurugu hiyo. Maadui wanataka kuleta fujo katika familia ya kisiasa ya mkuu wa nchi ili kuzusha ghasia. Walichukua pesa za watu wengine, lazima wazirudishe. Je, kongamano huwa inaitishwa kwa ajili ya kumuondoa katibu mkuu? Alijiuliza Augustin Kabuya huku akipinga mashtaka yote dhidi yake. Licha ya utetezi wake, Augustin Kabuya bado hajashawishi watu. Sylvain Mutombo, kada mwingine wa UDPS anayetofautiana naye, ameendesha mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa kwa ajili ya swala hilo. Akikabiliwa na sintofahamu hii ambayo inaathiri UDPS, Jonas Mukamba, mmoja wa wazee wa chama tawala, alikasirishwa na kile alichokitaja kuwa tamasha ya kukatisha tamaa katika chama hicho cha UDPS nchini Kongo.
Naam, asante mwenzangu Baume Sadi Francois. Na sasa tumalizie na habari za kimataifa. Kule nchini Burundi ni kwamba wanafunzi wa darasa la tano la sekondari wa fani ya ujenzi kwenye shule la Complexe Scolaire la Fortune Wanaopatikana mjini Bujumbura nchini Burundi wakitokea katika muji wa Baraka wanaendelea vema na stage yao. Wazazi wa watoto wamepongeza vya kutosha viongozi wa shule hilo kwa kuwa wa kwanza kuanzisha mfumo huo wa kimataifa kwa kuanza kupeleka wanafunzi nje ya nchi ya DRC juu ya stage. Mwenzangu Omari Makelele Ozil na ripoti kamili.
Katika mazungumzo na Radio Kivu Baraka akiwa mjini Bujumbura, Bwana Alfred Tundula Wilonja, mkuu kiongozi wa shule hilo la Complexe Scolaire La Fortune, amesema kuwa mpango huo wa kutoa wanafunzi Baraka hadi Bujumbura haikuwa kazi rahisi kutokana na changamoto mbalimbali, ila pamoja na wazazi wa watoto hao mpango huo uliweza kukamilika kama alivyoeleza.
Bon, ni kweli kwamba kulingana na arrêté yetu ya masomo tuna organiser section ya ujenzi au construction, na watoto walianza yapata miaka 3 sasa, na hivi waliofaulu kwa darasa la tatu au 5e wanaingia mu 6e. Na kulingana na mainstruction ya Kongo, watoto wanaofanya section technique wanapaswa kufanya stage ya mwezi moja. Kwa hiyo tulisumbuka sana kutafutia watoto fasi ya kufanya stage. Tulipata fasi Goma, kulingana na hali ya usalama ikaonekana kwamba Goma haitakuwa rahisi. Tukapiganisha wapi tunaweza kutafutia watoto fasi, tukapata ma contact hivyo ndio tukaandikia wandugu wa entreprise d'études et de construction du génie civil wa hapo Bujumbura, wakatukubalia, na hivyo tukachukua maamuzi ya kuikala pamoja na wazazi namna gani tunaweza kusafirisha watoto wetu jijini Bujumbura. Ndiyo watoto walitembea vizuri, ijapokuwa matatizo ya mapapier ku niveau ya mafrontiere, lakini Mungu alisaidia tukafika nao Burundi na walianza stage. Walishaanza stage kwenye hiyo kampuni ya ujenzi, walianzia pale Buterere, wakatembelea machantier mbalimbali kwenye quartier Miroir, walisoma vya kutosha kama gisi.
Hata hivyo, upande wake Engineer Ronje Ngabo, direkta wa kampuni iliyowapokea wanafunzi hao wa Complexe Scolaire La Fortune mjini Bujumbura, amepongeza kuona watoto wenye kutoka Baraka wanaonesha ujuzi wa taaluma yao kama wenye kutoka Goma wanaofanya stage sehemu hiyo moja.
Niko directeur technique wa entreprise d'études et de construction du génie civil et eco. Hii entreprise natumikia Burundi, tuko na bureau Burundi, New Ecaltis, bureau 17. Tuna furaha kubwa kwa kupokea école complexe scolaire La Fortune ya Baraka, ili tuweze kusaidia wanafunzi ambao wako katika section ya construction, na tutaweza pia kuwafundisha jinsi gani ya kuandaa kazi katika ofisi ya engineer dans les bureaux. Tunafurahishwa sana pia na jinsi tumekuta wanafunzi walivyo wamefunzwa ya muhimu sana shuleni, hata kwenye kazini, hata kwenye terrain. Tunawapata wanafunzi wakiwa kabisa wana akili ya kutosha ili waweze kuendeleza kazi hiyo. Tunafurahishwa pia na jinsi école complexe scolaire La Fortune de Baraka inafunza wanafunzi kabisa, inawapa ya kutosha yote, ili katika maisha yafuatayo wasiwe kama wale wanafunzi ambao tunawasikia huku na kule wanafanya mabêtises dans la vie quotidienne. Kwa hiyo tunaomba wazazi wote wa territoire ya Fizi, haswa haswa wale wa Baraka, watoto wao waende kwa hayo masomo ili wajifunze kuhusu mamétiers. Siku hizi kupata kazi ni vigumu sana, lakini yule ambaye amefanya métier uwaga anajidébrouiller mbio mbio dans la vie, tena kiurahisi sana zaidi ya wale waliofanya zingine ya enseignement.
Nao wanafunzi wanaofanya stage hiyo mjini Burundi wameonyesha mtazamo wao.
Vraiment sie tulikia huku Burundi kwa stage, yani kwa mabadiliko sana vraiment selon encadrement. Yani tunakuta vitu yenyewe tulikuwa bado hatujavijua, mais tulivikuta huku. Par exemple saa tulikuwa najua sieke kuna kwa tu dalle moya ya béton na basi mais kuko Différents madales. Vraiment encadrement yenye huku iko bien. Iko bien sana vraiment, na mimi naifurahia sana.
Kule Baraka kwetu tunasomaka tuko nyuma sana na construction na majengo ngaliki ya chini sana. Kuko vitu walikuwa wanatuapprendre lakini tulikuwa tubijue mzuri na tuyabionaka. Lakini kufikia huku kwa entreprise yetu Buterere tulianza stage mercredi na tusha apprendre mambo ya mingi sana yenye tulikuwaka hatuone kule Baraka kwenye tulikuwaka. Tusha apprendre masemelle, mabrique hourdi, madalles ya hourdi, yote ni mambo yenye tulijifunza na hatuyaionaka. Lakini tunashukuru kwa encadreur wetu gisi anafikia kutuonyesha ile mambo yote, na tunamshukuru pia préfet mwenye alifikia kutuleta huku juu tupate avantage ya mingi juu ya mambo yenye tuko tunasomea. Ningependa tena préfet asishie tu hapa na ingine mamiaka yenye itakuyaka kule akipeleka wanafunzi huku Bujumbura juu bakiona mambo yenye balikwaka bayaonaka, bakiona tena huku hivi natabasaidia niveau abo étude iko ya mzuri na baelewe mambo ya mingi sana.
Na mambo hii nilifurahia ni kwamba huko tulijifunza mambo mingi kuhusu dessin ya Archicad. Baraka tukukuwa jifunza mambo mingi maordi, lakini huko tulikuta maordinatere zinatayarishiwa juu ya kujifunza namna ya kuchora dessin maordinatere, na bakasaidia kuambia bazazi kama batuuzie mashine ordinatere.
Baraka tulisoma ma subdivision chantier, lakini wakati tu tulifika ku chantier walituonyesha na tukaiona. Tulisomaka tukuionaka, lakini tuisha jua subdivision za chantier zote zetu tulisomaka. Njo tofauti yenye iko kati ya Baraka na huku.
Burundi kuko formation mzuri ya stage kabisa. Kitu kile kinanifurahisha sana, kule tulikuwa tunasoma tu mabriques, matypes ya mabriques, lakini huko Burundi tunakuwa bima mabriques za mingi, sawa vile brique nourdie tulikuwa tuyaiua, lakini tuliona na macho yetu na inatufurahisha sana kabisa.
Mwishowe, mkuu kiongozi wa shule hilo la Complexe Scolaire La Fortune ameshukuru wazazi waliofanya kila liwezekanalo ili kuwezesha hatua hiyo, huku akiomba wazazi wengine kuendelea kutuma watoto wao kwenye shule hilo la Complexe Scolaire La Fortune. Alfredi Tundula Wilonja amerejea mara tena.
Ndiyo, tulishukuru sana kwa entreprise ya construction kwa mapokezi yao mazuri kutuelekea, na wako tayari kusaidia watoto wetu. Unajua ndugu journaliste, masomo ambayo tunayosoma leo hii ya ujenzi haiko tu ya teoria, pana, inalomba pratique ya mingi, na mara mingi kule kwetu Kongo kuna vitu vingi ambavyo tunavisoma mu vitabu, hususan pale kwetu Baraka, lakini ifale watoto babione mabrique industrielle, brique ourdi, walikuwa wanaisoma mu mavitabu lakini hawakujua ni nini. Me walipofika Bujumbura waligusa na wakapendezwa sana. Kwa hiyo nawazia kuendeleza na mastage kama haya itasaidia sana watoto wetu. Na kwa kumalizia, nilikia gundua kitu moya hapa Bujumbura. Construction sio kama kitu tunavyowaza kule eti watoto watakuwa tu wanajenga jenga. Hapana, inalomba kazi mingi sana. Hata mubiro ingénieur anakuwa na bureau na kuko malogiciel informatique zenye mtoto anapaswa ajue. Itabidi wazazi kwa wakati fulani wawe tayari kuuzia watoto wao hata maordinateur juu kuko madessin yenye haitachapa kwenye mkono, itabidi kutumikisha mashine. Na wandugu zetu wa Burundi walikuwa tayari kuonyesha kama wakati tutakuwa tumeshajiprépare mzuri, watafika kwa kuformer watoto juu ile malogiciel ya informatique yenye wanatumikisha mule mu construction. Hiyo ndiyo nilipenda nionyeshe, na tunashukuru sana wazazi kwa kujitolea ili watoto wao waje kufanya hii hatua ambayo tumefikia leo. Na maisha yetu ya kila siku, watoto ambao wanasomea sana mambo ya ujenzi au mambo ya mikono wanajiretrouver facilement mu makazi. Kwa hiyo tunalomba wazazi wapendwa waendelee kutupatia confiance na kutuma watoto wao kwenye shule letu, kwa sababu tutajitahidi iwezekanavyo tuchangie kwa maendeleo ya jijini kwetu Baraka.
Na kupitia ripoti ya mwenzangu Omari Makelele Ozile ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliyetutegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu ili kuweza kusanya uchambuzi huu. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, sina la ziada, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.